Kisofa.
Bwana Clam, Ridhiwan, inakuwaje?
Yo bwana, mambo vipi? Yeah. Unyama?
Utuko vizuri?
Tuko fresh?
Karibu sana kwenye Kisofa kaka.
Ah, shukrani.
Mimi nimekuwa na marafiki wengi ambao wanakutazama sana. Nikipita kwenye simu zao wanaona ambao wanakusearch pale YouTube ni Clam.
Na walia mabando.
Yani unafanya kazi nzuri shehe, hata hapa EFM wapo ambao wanatazama kina Chiba Pesa, kina Gwakisa, wanaelewa, kina wanangu pale, yani wanaishi, yani wanafurahia kile ambacho unakifanya ukiwa na umri mdogo.
Yeah. Yeah. Umri mdogo umejuaje mimi na umri mdogo bwana?
Ah, we ni wewe janja.
Mimi kijauni.
Wana wish kukuona umri ukizidi kusogea yale makubwa ambayo utakuwa unaendelea kuyafanya kwenye hii tasnia.
Kwanza kwa nini umesema umri mdogo yani?
Una miaka mingapi shekhe? Tuanzie hapo.
Mimi ni mkubwa tu, mtu mzima yani.
Ah, sasa mtu mzima tabia miaka, miaka mingapi?
Ah, tuendelee basi.
Kwa dogo.
Tuendelee kwenye masuala ya udogo na nini hapo tuweke mabano.
Toke mabano. Okay, tuanzie kwa Clam. Wazazi wako walikutoa Ridhiwani. Unanielewa? Ila ukaona sio kweli mi Clam. Kwenye tasnia mi Clam. Tofauti na Salmin Swags. Unanielewa? Salmin wazazi wake walimuita jina la Salmin na akatumia kwenye tasnia. Unanielewa? Harmonize aliitwa Rajabu. Akaona sio kweli mimi naitwa Harmonize. Kwa nini Clam? Nani alikupa Clam? Nini maana ya Clam?
Hii Clam bwana alinipa rafiki yangu fulani. Tulikuwa tunafanya fanya, nilikuwa nafanya fanya viclip kipindi hicho Mlandizi huko. Sasa wakati tunafanya fanya, yule jamaa nilikuwa natumia Alasta, nilikuwa najiita Alasta.
Arasta.
Sasa wakati natumia Alasta akaniambia ile jina la ovyo.
Kwa la ovyo.
Yeye alikuwa anaitwa Clam, akaniambia unaonaje, anaitwa Ikram yeye.
Ikram.
Akaniambia unaonaje ukajiita wewe hata Clam? Unajua jina fulani la Kinyamwezi sio na nini. Nikaona da hii inaweza ni ikanipendeza.
Clam. Kwa ni Mnyamwezi.
Nikasema da fresh. Alafu mimi mwenyewe si Mnyamwezi, yani mzee fulani hivi yani.
Ah, amekwambia ni Mnyamwezi?
Mimi ni sio ameniambia mimi ni Mnyamwezi, wewe unanionaje kwani?
Mpoa. Mtu fulani umejishindilia, pigi kelele.
Yeah.
We sio mwigizaji. We sio comedian, we ni mwigizaji. Lakini mimi naambiwa kwamba watu wengi wamekujua kupitia comedian. Hizi comedies. Kwa vigezo gani unatumia kwamba we ni mwigizaji sio comedian?
Nasemaga hivi, mimi ni muigiza vichekesho. Yaani hata wao wamenitambua kupitia comedy kwa sababu nilikuwa naigiza vichekesho. Kwa mimi ni mwigizaji kama anavyosema kwa sababu naigiza hivyo vichekesho na serious na naigiza. Kwa sehemu zote zote mimi naweza kukava. Kwa hiyo ukiniambia mimi ni comedian tu unakuwa umenikosea. Mimi ni zaidi ya msanii, nanyumbulika. Kuna macomedian ukiwaleta waigize serious hawawezi.
Unanyumbulika.
Yeah.
Nakubali. Kuna
Ngoja kwanza. Yaani mimi ni sawa sana na unajua? Mimi ni sawa sana Sherkani. Anaigiza comedy, anaigiza serious. Mimi ni sawa sana Kanumba. Alikuwa anaigiza comedy, anaigiza serious. Tuendelee.
So sawa na Joti ambaye anaigiza tu vichekesho.
Unafeli. Joti ni legend, ametuinspire. Yani huwezi kusema unafanya comedy alafu ukasema Joti ametuinspire kwa kiasi kikubwa mpaka wengine tunafungua YouTube kwa sababu tunaona Joti anafanya YouTube na nini hivi.
Okay. Kuna vyeo sasa hivi watu wanajipatia. Unasikia mimi ni king of new generation, mimi ni leader of new generation, unanielewa? Hii Anasema yeye ni king of new school, unaelewa? Bundi anasema yeye ni brother of new generation, unaelewa? Yaani kaka yao. Dulvani anasema yeye ni king. Utakubaliana na mimi kwamba Dulvani ni king kwa new generation?
Dulivani anasema ni king na Kicheche anasema king new generation. Kwa kuna making wawili hapo, si ndivyo? Kwa generation yao ya comedy. Inawezekana kweli wakawa making ya comedy.
Generation yao.
Inawezekana wakawa kweli making. Yeah.
Wewe leo hii tukikupa title, unapata tukupe title gani? Ya king. Wewe ni king.
Ah, mimi sio king, bado sijafikia kuitwa king. Yaani bado sana.
Unafikiri kwa vigezo vipi mtu anafikia hatua ya kuitwa king?
Kigezo cha mtu kuitwa king, mimi naamini ni mtawala, yeye ameshakuwa top.
Top.
Sasa sijui kama hao wanaojiita making wao ni top na wakifanya kitu wamemaliza mji unasimama, sijui, labda inawezekana kwa hivyo.
Kwa kauli yako kusema mtu akiwa juu top wanakuwa kuwa king, kwa mujibu wa chati ambazo ziliwahi kutoka mwezi wa 8 zinaeleza kwamba wewe ni moja ya comedian ambaye unaongoza kutazamwa.
Mimi sio mwezi wa 8, tangu mwaka jana mwezi wa 4 mimi nashikilia namba 1.
Kwa ina maana wewe ni king kwa mujibu wako sasa.
Hapana, yani bado, yani kujiita king bado kuna vigezo, yani ni mapema sana kujiita king bado.
Mimi kuna wanangu hapo Kitunda, wengine wapo Chitohori, Mtwara, ndo wanawasha TV muda huu, unanielewa? Wanakufuatilia kwa namna fulani. Unaweza kuelezea Clam ni mtu gani? Historia yako ikoje? Umetokea wapi? Wewe ni mzao wa wapi? Wazazi wako wako wapi shekhe? Nani alikwambia unajua kuigiza?
Mimi nimezaliwa Mlandizi.
Mlandizi.
Ni mzao wa Mlandizi pale. Yeah. Ni familia fulani hivi yenye watoto 4. Maisha yetu si mabaya sana, si mazuri sana kwenye familia yangu. Nilianza kujua kwamba najua kuigiza nikiwa niko darasa la pili. So mimi nilikuwa naimbaga, nilikuwa naimba imba muziki. Kwa katika harakati za kuimba, katika yale makundi ya kuimba tukawa tunajiingiza na masuala ya kuigiza. Lakini sasa katika hizo harakati ukajikuta muziki unakuwa mgumu zaidi. Kwa hiyo nikaona ni bezi tu na sanaa ya maigizo, kwa sababu watu nilikuwa nafanya nao kwenye hayo makundi walikuwa wengine wanaigiza. Kwa hiyo mimi nikajikuta tunajiingiza kwenye maigizo.
Umezungumza hapa kwamba toka mwaka jana mwezi wa 4, si ndio? Wewe ndio comedian namba 1 unatazamwa YouTube, unafuatiliwa. Hiyo inakupa nguvu gani kwa umri wako? Mimi nakaa na umri.
Yaani kwa nini ukiongea lazima utaje umri wako? Umri unahusiana nini? Mimi na
Umempita Mkojani shekhe, anaangalia kwenye mabasi yule.
wewe bwana, usiseme hivyo bwana. Unasikia, mimi na enjoy na furahi pia kwa sababu naona nachokifanya watu wanapendezewa nacho. Kuna watu hata kipindi hicho naanza kuzishika hizo chati walisema kesho dogo anafulia, kesho kutwa anafulia, mwezi ujao tutaona.
Anaondoka.
Lakini kadiri wanavyozidi kusema wanakuta mimi tu nazidi kwenda tena. Kama mwezi huu nilifunga nikiwa na viewers milioni 5, mwezi ujao 8, mwezi ujao 9, hivyo nazidi tu kupanda. Kwa hiyo najisikia furaha.
Wanafika mbali wanasema hiyo nguvu kapata wapi? Au ni robot? Watu ambao wanazungumza kauli hizo wanaweza kawajibu nini? Ukisikia mtu anaongea hivyo.
Mimi nachoamini ni kwamba, au unachokijua ni kwamba kuboost viewers ni pesa. Tena ni pesa nyingi sana. Kwa hiyo kama nina uwezo wa kuboost viewers, basi nina pesa, si ndio? Sasa kama nina pesa nahangaika nini tena kutafuta pesa? Eti. Kwa sababu mimi nahangaika na shoot video na nini mradi nipate pesa. Alafu naenda tena natoa pesa na boost tena pesa nyingi kuliko ninayoingiza. Kuna haja gani mimi kuna nini?
Kuna mwanangu anaitwa Gwakisa ambaye director wetu hapa anatushoot. Wakati uko jana unakuja akanambia muulize mwana kwa nini anajiita Clem Vevo. Kwa nini Vevo? Nini maana yake Vevo?
Kwa nini? Vevo. Kuna watu mmoja alisema, oh, hii Vevo hii, huyu yupo katika chama cha Freemason.
Muona sasa mambo kama haya ambayo yapo. Hebu tueleze ni nini?
Basi ngoja kwanza nikupe story fupi ya hiyo hapo. Yaani kuna watu walianzisha hizo habari huko chama cha Freemason, wakarusha YouTube, taarifa zikamfikia Bimaza. Mwanao yuko katika chama cha Freemason.
Maana najiita Vevo, ndio maana sijui nini mambo ya magari haya nini. Unajua Bibanza alichanganyikiwa akanipigia simu. Alafu kitu kidogo anaumwa, unajua zile. Kwa akanipigia simu, nasikia hapo kwenye Freemason. Jitoe katika kwa chama mwanangu. Sio chama kizuri.
Alisi Dadagi.
Mimi analalamika, unajua zile. Kama kisa ya magari. Nikamwambia hamna bwana. Ni maneno tu ya watu. Lakini uhalisia wa Vevo ni kwamba ukiangalia Justin ni Justin Bieber Vevo, YouTube Chris Brown Vevo. Mimi nipo katika kampuni ya Vevo ambayo inasimamia kazi za wasanii YouTube.
Niheme kwanza. Vevo ambao wa Justin Bieber, si ndio?
Vevo sipo Marekani? Yeah.
Ambao anasimamia kazi zake, si ndio mwanake?
Yeah, na ndio maana unaona views zinazopata mimi.
Hiyo connection ilikuwaje mpaka kukutana nao Vevo?
Cheka na watu, mwanzo unaenda hata kwa mguu.
Ilikuwaje?
Connection ilikuwa ni wana tu mambo ya Instagram nini hivi DM DM, tuka DMiana na wana nini nini, waka connect hivyo. Yeah.
Mzee, tutarudi hapo kwa Vevo kwanza. Tuendelee na safari yetu. Hata sisi pia kuna watu huwa tunawatazama ama tuliwahi kuwatazama na wameweza kutu inspire kwa namna fulani kufika hapa ambapo tupo. Same na madirector, kuna watu wanawatazama wawe wa nje na wa ndani.
Yeah.
Nani alikuinspire kufanya hiko ambacho unakifanya sasa hivi?
Sasa mimi wali ni inspire watu wengi wengi, unajua. Kuna wa kwanza kabisa ni Jay Mondi.
Diamond.
Jay Mondi, unajua Jay Mondi sio anaruka ukuta ile clip yake. Ikaja nanili mkali wenu Anko Zumo, sijui akina Oka, wengi walini inspire kufanya kwa mimi kumbe naweza kufanya na simu na nikatazamwa hivi.
Naomba unitajie top 5 yako ya comedy yako bora wa muda wote.
Kwa sasa hivi
Wa muda wote.
kwa muda wote. Tukisema muda wote, wa kwanza nitamtaja Joti. Kwa alichokifanya Joti ni kikubwa. Pili nitamtaja ambao bado wapo kwenye trend, unajua Kitale. Kwa sababu mpaka sasa hivi watu bado, unajua ku maintain ni kitu kimoja kikubwa sana. Unaambiwa kuwa star sio kazi ngumu kivile. Yaani, lakini kazi kudumu kwenye huo star wako. Lakini sasa unakuta mtu ndo anadumu miaka yote ni kwa hiyo ni naweka kwenye top. Nimetaja wawili, umeniambia nitaje wangapi?
Watano.
Watano, watatu Mpoki.
Okay.
Kwa hiyo yani ni watu nao ambao wameweza ku maintain. Wanne Mkojani. Unajua Mkojani ni kitambo sana. Alafu nafunga na Tin White.
Martin White.
Yeah.
Hao ndio wako muda wote.
Na kuna wengine wengi watanisamehe kama.
Nani anakuandikia wewe story zako?
Mimi nachanganya. Mara nyingi huwa naandika mwenyewe. Mara nyingi huwa naandika mwenyewe, lakini sometime nikaona kuna mtu ana story nzuri, basi huwa nafanya makubaliano naye.
Comedy inalipa eh?
Sanaa inalipa.
Sanaa inalipa. Unafikiri tunakwama wapi? Maana watu wanazaba pesa shekhe, wanachukua pesa za hii sanaa. Wapi tunakwama kuipeperusha hii sanaa yetu hiyo ya maigizo? Tunakwama wapi?
Tatizo maneno yamekuwa ni mengi sana kuliko utendaji. Yaani hii Bongo Movie yetu watu wanaongea sana yani kuliko utendaji. Yaani unakuta maneno ni mengi, yani mimi tunataka kazi tuone hivi.
Kwa nafikiri tukiacha maneno tutafika international.
Tukiacha maneno, tukiacha kudhurumu, unajua Bongo Movie imejaa dhuluma sana yani. Wasanii unakuta anashirikishwa kwenye kazi, unaona kazi kabisa kubwa, litamthilia kubwa, lakini hajalipwa hata shilingi 10. Unajua zile shilingi 10 ana maisha yake magumu magumu, kwa hiyo ni changamoto.
Tukae hapo kwenye dhuluma hapo. Ulishawahi kudhulumiwa?
Kudhulumiwa, nishadhulumiwa sana
Ilikuwaje? Tupe story.
kwenye kazi ya sanaa. Kwenye kazi ya sanaa mimi sikuwahi kudhulumiwa. Kwa nini? Kwa sababu huenda wao walikuwa nahisi labda mtu ananidhulumu au vipi, lakini mimi sikuchukulia kudhulumiwa kwa sababu nilikuwa najitafuta. Kwa mimi mwenyewe nilikuwa napenda kufanya bure bila hata ya malipo ya aina yoyote. Kwa mimi siwezi kuhesabia kwangu kama ilikuwa ni dhuluma. Tena nahesabia tu walikuwa wananisupport na nashukuru.
Huwezi kukaa siku ngapi bila kuposti kitu Instagram?
Instagram. Hata sitabiriki. Yaani Instagram hata siifuatiliagi, hata mi followers inakujaga tu wenyewe. Wanakujaga tu watu wanajaa, namshukuru Mungu kwa sababu ya wanaona kazi nzuri wananikubali hivyo. Lakini so mtu naiposti mara kwa mara, ila nikiwa kwenye vibe naweza kwa wiki nikaposti hata posti 30.
Wasanii wa muziki baadhi tushakuona kwenye video zao wewe, unaelewa? Ili uwepo kwenye video malipo yanakuwaje?
Mimi sidhani kama yani ni changamoto. Mimi mara nyingi changamoto yangu huwaga ni muda. Kwa sababu mimi movie zangu huwa zinachukua muda sana kwenye kuziandaa, kuzishuti na nini na nini. Hivyo. Kwa hiyo changamoto kwangu huwaga ni muda sana. Kwa hiyo ukiniona kwenye video ya msanii, jua yani sikuhitaji gharama yoyote ya pesa. Yani nafanyaga tu kwa mwenyewe, nimejitolea, nimepata muda na msupport mwana bila ya pesa yoyote. Kwa sababu tukisema pesa, muda wangu una thamani kuliko hata pesa pengine atakaonipa.
Ukijua rafiki yako ametembea na mwanamke aliyoathirika na virusi vya ukimwi VVU, utatumia njia gani kumwambia ili ajue kama yule mwanamke aliyotembea naye ameathirika?
Yaani nikijua, alafu yeye anampenda,
Sio kivile.
sio kivile. Nitamwambia tu kawaida, naambia mwamba huyo kachoma, kwa angalia mnaishi naye kidesign gani, kwa sababu si kuna taratibu sasa hivi unaweza kwenda hospitali na kupata utaratibu ukaishi na mtu ambaye ameathirika. Kwa angalieni mnaweza kuishi vipi kama mnapendana.
Comment za namna gani zikiwa kwenye ukurasa wako huwa zinakukata sana?
Yani comment za aina gani huwa zinanikata? Da, zamani ndo nilikuwa napata, lakini sasa hivi sina comment inaonikata. Sana sana sasa hivi yani unakuta unasifiwa sana mpaka unaona hii hapa. Yaani sasa hivi sina comment zako nikata.
Hii ya kusema niliona umepost juzi kwa namna yako sasa hivi unaigiza kama sijui nataka chapati, kuna kitu mpaka umpigie mama vile ambavyo unazungumza, ile ulitoa wapi ile? Kuna watu wanazungumza vibaya, si ndio? Kuhusu ile karakta yako.
Wanazungumza vibaya kivipi?
Hujapata hizo comment? Tuwe mkweli, kuwa mkweli she.
Sijapata. No, mimi ni mtu ambaye ukiingia hata kwenye YouTube yangu, ukiingia kwenye TikTok ni mtu ambaye anapokea comment nyingi. Kwa mfano video yangu ya mwisho sio ina comment 3000 YouTube. Kwa hiyo yani kuzipitia comment 3000 zote nizisome ni uongo. Kwa baadhi wanazisoma, nyingine sizisome, lakini sijawahi kupata comment mbaya. Yani sijawahi kiukweli. Labda wewe uniambie ni comment ipi?
Mara yako ya mwisho kujibu comment YouTube ni lini?
Najibugi, sometime najibugi, sijui. Hata hii video ya mwisho nimetoka kujibu.
Ulishawahi kupata ujumbe wa star gani ukaona da kweli ujumbe wangu mzee wangu umefika? DM labda message kukusifia ukaona da mpaka huyu naye.
Alinicheki Harmonize. Alinicheki Harmonize akanambia da mdogo wangu unatisha sana. Yaani kwanza akanitumia na video ya nyumbani kwake pale, YouTube yake ni video zangu tena anaziangalia mpaka mwisho. Unajua yani video yani anaziangalia, ananiambia mdogo wangu da unatisha sana, unapambana sana yani nakuona mbali. Nikamwambia shukrani sana bro. Yani alieleza, alafu imagine alituma kwa voice sasa, nikaona da bro amenanili.
Anakubali. Kuna watu naweza kusema wanaacha kazi zao ambazo watu waliowafahamu nazo, wanafanya shughuli zao nyingine. Unanielewa? Leo hii Gwakisa akiacha kunishoot hapa ama kushoot akaenda kuimba, kuna namna watu watamuona huyu naye mbona hivi? Kazi yake silikuwa ni hii.
Yaani akienda kuimba, akienda kwenye show na maana.
Naye perform sasa. Unanielewa? Watu kuna namna fulani wataona huyu naye vipi?
Yeah.
Kuna baadhi ya comedian wanapunguza kuleta content, wanaingia kwenye muziki.
Safi sana. Nakuelewa vizuri.
Sitingishi waya. Nataka wewe maoni yako. Hii wewe unaonaje?
Oh, unaacha comedy unaingia kwenye muziki. Inategemea, anaweza akafanya muziki comedy. Kwa sababu mimi hata nawaona hawaachi comedy bado wanafanya, lakini wanafanya muziki comedy. Ni ile ile tu comedy.
Vitu gani mpenzi wako akipost kwenye ukurasa wake wa Instagram lazima uvute waya chapu? Ukiona hii kapost hivi picha hii, mimi binafsi Akiposti picha ambazo nikiona hizi mbona kama zinavutia na watu wengine.
Mimi mpenzi wangu hata Instagram account yana. Yani hajui hata kuhusu Instagram.
Tupe historia. Wewe
Achana mambo ya historia.
ulikutana naye wapi? Unajua unakuwa unatumwaga, unajua zile Mungu wanakupa mtu sahihi kwenye maisha.
Watu maana okay. Basi hata Instagram account yana nikutana nayo huko huko kwetu huko Tabata.
Ah, Tabata. Sasa mbona unamficha sana?
Kwa namficha? Mazingira tu yanasababisha ni mficha, hatujafikiria kujiweka public, tutajiweka ya.
Vitu vitatu ukiviona kwenye cover la movie lazima udownload hiyo movie, unajua sasa hii ni kali. Ni vitu gani wewe binafsi?
Nikiona vitu vitatu. Nikimuona Sherkani au nikiona alama, yani movie fulani ya action zile. Hizo mimi ndo huwaga na nanili sana sana.
Bwana Clam, mimi naelezwa na marafiki zako kwamba Kicheche alikuwa unaishi naye kwako, pika pakua yani, unanielewa? Kwanza ni kweli walichoniambia?
Ni kweli katika harakati za kusapotiana, si unajua?
Nini shida sasa? Mbona mko pamoja? Amshirikiane kwenye kazi pamoja?
Mimi sioni kama kuna shida yoyote ile. Unajua siku zote mtoto akikua huwa anahitaji kuanzisha maisha yake. Kwa hiyo mtoto amekua ameanzisha maisha yake. Lakini si mbaya kama atarudi kwa baba. Na si mbaya kama baba tena atarudi kwa mtoto. Vile tu kama kazi zitatuhitaji kuwa pamoja, basi tutakuwa pamoja, lakini hamna shida yoyote.
Kwa milango iko wazi Kicheche kurudi kwako.
So kurudi, yani kufanya kazi tunafanya tu, hamna shida yoyote yani, kwa sababu usema kurudi yani unaimaanisha ile kama vile aliondoka, unajua nini?
Kwani yupo?
Tupo na nili, ni kwa sababu sasa amekuwa. Si unajua mtoto amekuwa amenanili. Kwa hiyo inabidi aende.
Aende. Na mimi my point is huko anapokwenda akishindwa, milango si iko wazi kurudi kufanya kazi na Clam.
Fresh, fresh. Hata mimi nikishindwa, nikitaka nirudi kwa mtoto tufanye kazi fresh.
Wewe ni dereva mzuri sana, unanielewa?
Ndio.
Barabarani, barabara unaitumia sana hii. Kuna magari haya STK, sijui STL, unajua?
Ndio nini? Mimi naendeshwa, siendeshagi.
Barabarani unaona kuna magari yameandikwa STK. Hivi STK ni nini?
STK. Kiukweli mimi naonaga mwenyewe. Yaani kujua kivile sijuagi, naonaga tu kiukweli.
Lakini unaona ni plate number tofauti na gari yako.
Ni tofauti. Najua ni za serikali nini.
Ushakuja. Ushajua serikali za STK ni nini kirefu chake?
Sijajua maana.
Hujui, nitakuwa nakuonea. Au bako mpigie mama.
Mpaka nimwambie mama au nimuulize.
Muulize. Tueleze kuhusu ukaribu wako wewe na Meja Kunta.
Ukaribu wangu mimi na Meja Kunta ni ukaribu wa wana, ni mwana sana, na ukizingatia tuko majirani sana. Sasa mimi ni yani nipo karibu na Meja, ingawaje yani si karibu hivyo. Nipo yani napokaa mimi na yeye kwake, mimi nakaa Tabata pale, yeye kwake ni mbele tu kidogo hivi. Kwa hiyo ni tupo karibu karibu, lakini tunauana sana. Kwa hiyo na ukaribu umesababishwa na interest, yote tunafanya kazi moja, tunasapotiana hivyo, sometime kwenda kwake kucheza game nini, kucheki mpira hivyo, kuja home nini hivyo.
Vitu vitatu ambavyo ukiwa labda mbali naye labda unakuwa unavikumbuka ni vipi? Mfano mimi nikiwa mbali na ndugu zangu hapa, huwa nakumbuka idea zao ambazo wananipa. Nikikaa nao hatuna story nyingine zaidi ya kipindi.
Ni mwana fulani tu hivi ambaye ni amechangamka, ambaye ana sometime anaweza kukuchangia hata mawazo ya clip idea hizi. Unaweza kwa mfano kuna story fulani aliwahi kunipa frame ya story. Kwa ni mwana fulani hivi ambaye yani upo cool sana, yani unajua zile. Yeah.
Mara kwanza hapa mimi nilikutambulisha vizuri ukaniambia wewe Mnyamwezi. Vitu ambavyo unavizingatia wakati wa kuvaa ni vipi?
Vitu ambavyo navizingatia. Yaani mimi kwanza navaa vitu OG. Nyoko.
Ehe.
Mimi navaa vitu OG yani.
Na vitu vyako unavipatia wapi Voji?
Vitu vyangu navipatia wapi? Uwaga namwagiza mtu ataenda kunichukulia tu Kariakoo.
Akariakoo kuna vitu OG.
Kwa nini usiwe na vitu OG?
Bei yako ya mwisho kununua viatu ni kiasi gani?
Bei ya mwisho kununua viatu. Asa mimi sometime napigwa. Yaani sometime napigwa. Kuna time nanunua viatu mpaka 25,000, kuna time nanunua viatu mpaka 120,000, kuna time nanunua viatu mpaka 200,000, ina depend tu, inategemea.
Ah, okay. Sasa mimi mwanangu, kuna mwanangu yuko Kariakoo pale anaitwa Fundi Miguu, ndiye ambaye anivalisha mimi pia.
Kwa fundi miguu.
Na kwa hiyo ukitagi kama hivyo na mimi pia nitakuletea kimoja kama zawadi. Ambapo kwake ni original sasa. So 25,000.
Original kama mimi.
Ah, so 25,000. Mimi nishangaza kuniambia original 25,000.
Yaani kinaweza kawa 25,000 na bado original. Hujui machimbo, cheka na watu.
Mimi nilikukaribisha kwenye hii show hapa. Nikwambia karibu Clam Ridhiwan.
Ndio.
Unanielewa? Wazee hapo wameweka kipengele chao, wanasema mgeni akija hapa ndo anafunga show. Yaani ndo nakuwa sasa mtangazaji, mimi nakuwa.
Alafu ukiniita Ridhiwani nakuwa nanyong'onyea na jinsi kama ndio, lakini sasa hilo jina waga siitwagi itwagi, naitwa Clam.
Sasa ndo jina lako?
Yaani ukiniita Ridhiwani najiona kama vile
Kadogo.
yaani kama yule Ridhiwani wa Mlandizi.
Wa Mlandi.
Yeah.
Clam, tufungie show hii. Wewe mtangazaji.
Kwa hiyo nifunge show nikiwa natangaza au
Ah, sasa utajua mwenyewe unafanyaje.
ah. Ah. Agoe miangu mbuli. Okay. Kwa ndo tushaanza hapa, naanza kufunga.
Lakini pia nikukumbushe kabla hujafunga show. Vitu vyako vyote ambavyo umevivaa hapa, jeans sijui nini, vinapatikana pia kwa Sharobaro wa Instagram.
Shalo wa Instagram. Ni unyama sana hapa.
Mwanao pia unaishigi pale.
Ah, sijawahi kuna nilii kuishi, lakini tunakutana kutana Instagram huko. Naona nini?
Pamba zake unaziona.
Naona.
Vitu fulani OG kama vyako.
Ah, kama vyangu kweli.
Viko kama vyako. Viko pale.
Ah, nipe kwanza nione ni kweli OG.
Ah. Funga shoshe.
Ah. Okay. Naanza au sio?
Wewe anza hii. Sisi tunakutazama tu hapa.
Okay, sawa. Okay. Ah. Okay. Ah, ni mimi mtangazaji wako Clam Vevo nikiwa na Chesco Msafi
Yuko ni kipindi gani iko? Ah.
aka Bwana Kitumbo. Na leo bwana tunakufungia show kinamna hii. Tunaenda nyumbani kule chapati na maharage.
Kisofa.